Tamu. Hebu tupatie nani ya Achibela tu confirm pale sasa kwamba huyu ni mmoja wa Ghetto Clan.
Na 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 yeah yeah oh ooh.
Nam nam nam, ni ndani ya Tubonge Upenge TV. Niko ndani ya base ambayo inaitwa Saa Tano Kasoro Base, na leo nimekwambia nitakuwa napatana na mwenye hii base. Njoo nikuonyeshe, njoo tu pole pole, njoo usikate, usikate, njoo kabisa. Inakuwaje kaka?
Poa sana kaka, mambo vipi?
Mambo poa, uko freshi?
Niko freshi.
E bana, naona matunda matunda.
Matunda matunda ya bwana.
Laitwaje ile tunda?
Ili tunda bwana, Kiswahili
Hebu zoom, njoo zoom, zoom kabisa. Zoom.
Linaitwa stafeli.
Stafeli.
Yeah.
Stafeli hiyo lugha ya Kiswahili ama
hiyo ni Kiswahili ile Kiswahili ya ndani yenyewe.
Aha.
Lakini hichi cha juu juu anaita matope tope.
Acha niketi matope tope.
Karibu.
Eh? Ili lote langu ili.
Hilo lote lako hilo.
Sasa ngoja nilieke hapa. Ngoja nilieke hapa afu nitakuwa nalionja tu sasa hivi. Nilivyokuwa naingia hapa kuna jamaa nimepatana naye.
Ndio.
Huyo jamaa akawa ako pale juu anaitwa Mgema. Nikajaribu kumdadisi dadisi kidogo pale niweze kujua hiyo pombe ya mnazi inakaa vipi na test vipi.
Ila Mgema ni kazi.
Mgema ni kazi.
Sio jina lake.
Anaitwaje?
Anaitwa Faimu.
Oh, kwa hivyo Mgema ni kazi.
Kazi.
Okay, sawa. Sasa mimi kabla tuendelee hapa. Unajua hapa tuko Minazini. Siwezi pata hata ile kidogo ile nionje nisikie test tu ya pombe mnazi.
Inapatikana.
Eh?
Ndio mshtue jamaa leta.
Hebu mshtue.
Wewe hebu leta hiyo kitu.
Eh?
Hii ndio kitu chenyewe.
Hii ndio kitu chenyewe hichi. Kwa hivyo hii ndio pombe ya mnazi.
Hebu onja hii pombe kwanza.
Hapana, hapana. Hebu njoo kidogo, njoo uionyeshe hapa kabisa. Hii ndio nasema hii ndio pombe ya mnazi.
Kwa sasa unavyoiona, hii ni juisi ya mnazi. Lakini inapoendelea kulala inakuwa pombe.
Inakuwa pombe.
Maana inachachuka. Sasa hii ni tamu, unaweza kula na mkate.
Lakini kabla nionje mimi, hebu onja ndio mimi nihakikishe kwamba iko salama.
Oh, unaona unaweza pia huku eh.
Ah, wewe hii maneno hii.
Kashindwa kurudi.
Saa tano kasoro, umesikia ndio saa tano kasoro.
Saa tano kasoro.
Saa tano kasoro. Hebu ionje mwenyewe nione.
Ah.
Eh?
Hata dogi mwenyewe anataka.
Eh? Ina test vipi?
Hii baba. Yani hata ielezeki. Chocolate si chocolate, vanilla si vanilla.
Ehe.
Yani ni coconut.
Mbona unaniweka katika majaribu na mimi nionje?
Cheki kitu mtazamaji. Hii kitu hii ukiipata asubuhi na mkate. Hata chai ya nini?
Mbona? Mimi naweza sema basi tunakuita nani?
Hapa najulikana kama Bobo Man.
Bobo Man.
Yeah man.
Umeniambia kitu nitamu kabisa.
Karibu.
Nionje.
Onja ufanye testing.
Umeniambia nitamu.
Tamu sana.
Ina test kama sukari.
Ndio tamu yenyewe hiyo sasa.
Huyu jamaa ndo ako na haya majibu ama kuna kitu ameweka ndani?
Lakini ikifika kesho sukari inaisha.
Kuna kitu ameweka ndani, si ndio?
Inakuwa kali.
Kuna kitu ameweka ndani.
Hii haichanganywi na kitu hii.
Sukari. Sukari. Natural.
Yeah.
Hebu ngoja tena. Na hii ndo naambiwa inalewesha.
Hii ndo inalewesha.
Sasa kitu kitamu kinalewesha kivipi?
Sasa ukishaiacha ilale iwe pombe, inakuwa kilevi.
Aha.
Lakini ukikunywa ikiwa mbichi, ni juice.
Ehe. Inakuwa juisi.
Haileweshi.
Kwa sasa labda nikuulize kaka. Ngoja nionje tena. Inakaa tamu, inakaa tamu. Inakaa tamu. Eh bana Bobo Man.
Jamani.
Acha nikurudishe nyuma kidogo pale. Kwa mtazamaji ambaye labda hajamfahamu Bobo Man. Bobo Man ni mmoja wa wasanii ambao walikuwa wanajulikana kama Ghetto Clan. Historia kweli mwanangu, alipiga ngoma kama Manzibomba pale, Achibela, Kosa Japo, Sikitiko.
Achibela, Kosa Japo, Iko, Yaga Show, Pare.
Eh bana mwanangu, hebu wape kionjo, wape kionjo. Wape kionjo cha Manzibomba.
Wacha niwape Manzibomba remix.
Ah, sawa.
Yule yule mchumba bomba.
Bomba.
Kumbe yeye ana ngoma.
Ngoma.
Sio siri limswera.
Swera.
Hivi sasa nina ngoma, mimi sintapona, nimebakia kufa. Yeah. Kimcheki huyu mchumba, huye unatamani kumramba.
Eh.
Aha, vile yeye alivyo supa, huye hauwezi kumuwacha.
Eh.
Aha, ukicheki yake figa, Uye watamani kuishika oh. Yeah man.
Manzi
Bobo Man wa Ghetto Clan I and I.
Hiyo ni Mchumba Bomba.
Hiyo ni Mchumba Bomba remix ya Manzi Bomba.
Ya Manzi Bomba.
Nimempata Manzi Bomba original.
Aha, hebu ipige chorus ya Manzi Bomba.
Yo. Nimempata Manzi Bomba.
Bomba.
Mwenye chuchu la kunyonya.
Nyonya.
Vocha hajui kukomba.
Komba.
Mwenye umbo la nasa kikastomu wacha.
anasa kwake nime Eh.
Kimcheki huyu manzi.
Uye kwake mimi nachonga nazi.
Toto kanizimia.
Uye na hataki kuniambia.
Na mimi namkamia.
Uye namwambia oh.
siri yangu
Eh.
Yo.
Bobo Man.
Yeah, man.
Ngoja wa confirm tena, kuna ile chorus ya Achibella. Ngoja nionje. Hii kitu nimeona ni tamu.
Hii kitu ni tamu.
Eh, hii kitu nimeona ni tamu. Hebu tupatie nani ya Achibella tu confirm pale sasa kwamba huyu ni mmoja wa Ghetto Clan.
Na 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 na. Yeah. Yeah. Oh. Ooh. Najifanya unipendi Achibella, Kila kukicha mate wanimezea, Nikutana uso wanikunjia, nione wanichukia, kumbe unaumia na hutaki kuniambia.
Achibella. Mezea.
Oh, Achibella, Achibella, wacha kujifanya mimi masikini na moyoni naumia.
Hey.
Jui nifanye vipi upate kuridhia?
Hey.
Nipo mashakani na hisi kuangamia.
Hey.
Oh,
Achibella, Achibella, wacha kujifanya. Bobo Man.
Yeah, man.
Eh, bwana, mwanangu, mbona upotea kwa game? Umekuwa wapi kaka?
Ah, mimi yani kipindi hiyo niko game. Basi mother alikuwaga mgonjwa sana, alafu anaishi peke yake home. Ikabidi nitulize game kwanza, maana game nitaikuta mahali imefikia. Karudi home kauguza mother, mwishowe akakata roho, maana alikuwa anaugua kansa.
Pole sana, pole sana.
Eh, shukrani sana. Na ndio mpaka sasa nimeamua kwanza kuweka misingi ya nyumbani imara kwanza.
Okay, sasa tuseme labda wewe ulivyotoka Mombasa, ulitoka Mombasa mwaka gani?
Mombasa nilitoka 2010.
2010.
Yeah.
Kwa hiyo kutoka Mombasa 2010 mpaka sasa ni miaka 15.
Miaka 15.
Uko ground hapa.
Uko ground.
Je, Ghetto Clan ina mpango wa kurudi kwa game ama Ghetto Clan wameamua kutulia kabisa?
Ghetto Clan bado yuko kwa game. Ni sawasawa na mti uliokatwa lakini haujakauka. Unachipua branches zinaendelea kukua tena.
Bado.
Yeah.
Bado.
Bado shina lipo na linakula unyevu na linanawiri na sasa hata linachipua. Yeah.
Mwanangu, nikiangalia hili shamba ni zaidi ya eka 70. Waonyeshe, waonyeshe. Nikiangalia hili shamba ni zaidi ya eka 70.
Hii ni eka 70.
Sasa wewe kaka, hii eka 70 zote ulifaulu vipi ama ulimanage vipi mpaka ukaweza kushika shamba kama hili ndugu yangu?
Unajua enzi hizo hizi shamba ilikuwa ni msitu.
Aha. Pori yani?
Yani pori. Ilikuwa inamilikiwa na bepari mmoja anaitwa Basil Criticos. Basil Criticos aligombea ubunge hapa Taveta.
Ndio.
Alipochukua ubunge akaahidi wananchi nitawapa mashamba. Sasa hiyo kauli yake tukaitumia. Kila mtu akaingia kajikatia space.
Kwa hivyo mlikuwa mnajigawanyia nyinyi wenyewe.
Unakuja unaingia unaweka alama yako kwa kona mpaka hiyo. Kwangu ni mpaka wangu, unapeka fence. Unaweka fence. Jamaa mahali utakutana na mtu akwambia hapa vipi, unamwambia mimi naelekea hivi, wewe simamia hapo na wewe enda hivi.
Ngoja kwanza.
Yeah.
Ulikuwa unakula nini wakati huo? Kwa sababu eka 70 ndugu yangu, uende ushike kona, ushike kona, ushike kona.
Kipindi ni manduma, viazi chemsha, miogo chemsha, miogo choma, chai rangi, mboga za majani za kienyeji hizi, ugali wa dona, alafu sasa hakuna kutoka. Na bangi mingi.
Eh?
Na bangi mingi.
Eh?
Yeah. Kipindi nilikuwa nachoma. Kwa nini nifike bwana?
Ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Sasa aya, endelea, usikate video, usikate video.
Bangi, yani,
Naambia mtazamaji wa Tubonge Upenge pale.
Yeah, man.
Kwa hiyo shughuli za shamba, kazi kama hizi hazihitaji tu mtu akuwe normal.
Yenyewe nategemea na mtu mwenyewe. Sasa kuna ile jua ni kali.
Ndio.
Alafu sasa morali unaisha, unaenda kivulini kupumzika. Ukipiga dawa, unakaa kama umeweka bati hapa. Ni kazi kwa kwenda mbele.
Anaitwa Bobo Man, anaitwa Bobo Man. Sasa labda nikuulize swali lingine.
Yeah.
Wakati ule mkifanya mziki, mziki ulikuwa tofauti, biti zilikuwa tofauti, game ilikuwa tofauti kabisa. Ukiangalia sasa hivi vijana sasa hizi mziki wa sasa tofauti iko wapi?
Tofauti, tuseme vijana wanapenda kukopi sana. Mara utasikia ile inaitwa ile ya South Africa ile.
Ndio.
Wanahitaji ile.
Unaongelea amapiano.
Eh, amapiano. Wakisikia kitu kimetoka, mtu anataka flow na amapiano. Unacheki, eh?
Hataki kuwa mbunifu.
Hataki kuwa mbunifu.
Aha. Kingine ni gani?
Hizo changamoto kuta mtu anataka kuflow kama fulani. Ukiona Diamond ameperform vizuri, anataka aimbe kama Diamond.
Mtu hataki kuwa originali.
Hataki kuwa original. Sasa ndo vijana wa sasa hao.
Okay, katika swala zima la kuuza mziki, wakati ule mlikuwa mnauza mziki wenyu vipi na sasa hivi wewe unaona mziki unauzwa vipi? Je, kuna advantage ama kuna disadvantage?
Sasa unaona kipindi kile palikuwa zinatumika kitu inaitwa CD. Na ili uuze mziki kwa CD, kuna jamaa wanaitwa music promoters.
Okay. Mapromota.
Eh, ambapo anakuja kwako, akisikia ngoma yako ni kali, bwana niuzie hii ngoma, niiweke kwa compilation.
Sawa.
Achukue yako moja, achukue msanii mwingine moja na nyingine moja, azicombine aunde Aunde album.
Zile kalikali zile.
Kama Manzi Bomba ilienda kwa Kali Zetu za Pwani volume 6. Ukitafuta Kali Zetu za Pwani volume 6, utakuta Manzi Bomba iko hapo.
Oh, iko pale inacheza.
Kwa hiyo albamu ya.
Okay, kwa hivyo sasa CD ndo zilikuwa zikitembea.
Kameramani nawe hebu onja hii kitu alafu utawaambia watazamaji.
Sasa nikuulize swali. Kwa hivyo ulikuwa unaenda kuuza CD, kulikuwa kuna mambo ya Facebook, YouTube?
Yaani hiyo mara mingi watu ilikuwaga inaogopa sana ile ku pirate muziki. Ya, palikuwa na hii music copyright. Natakana ukijisajili kwa music copyright, hakuna mtu ngoma yako anagusa. Ndio anajua ikichukua tu Ni kesi.
E, tayari ni Ni kesi. Kwa hivyo sasa nikuulize, sasa hii unaona mziki umewekwa YouTube, umewekwa Boomplay, umewekwa wapi? Je, kuna advantage ama disadvantage?
Sasa naweza sema advantage iko kubwa kwa sababu inafikia kwa muda mfupi.
watu wengi
Lakini enzi zetu zile ilikuwa ni mpaka uende personal kwa presenter, umpatie ngoma yangu hii bwana, aisikize. Wengine wanaiweka chini ya carpet.
Okay, wanapote si kama sasa hii naweza mu SMS tu WhatsApp, ngoma yangu ni hiyo.
Eh, unaona kitu kama
Okay, na upande wa redio, redio zilikuwa zinacheza part gani upande ule?
Redio ilikuwa ukifika
Zilikuwa ngapi? Zilikuwa tajika ama zilikuwa nyingi?
Ah, zilikuwa chache. Sema kama Mombasani palikuwa kuna Pwani FM, Lake FM, pakaja mpya mpya inaitwa Kaya FM na Radio Maisha.
Okay. Maisha ilikuwa ule wakati.
Ilikuwa ile ilikuwa mpya mpya kama Kaya.
Kwa hivyo Ah, ndo ilikuwa inaanza.
Eh, alafu tukawa tunategemea sana KBC. Sasa KBC ndio ilikuwa redio kubwa. Walikuwa na section wanajiita Jungu la Muziki. Au sasa ndo walitupa fursa zaidi, tukaweza kusikika, yani ndio ilikuwa kama mlango wa kupenya.
Kwa hivyo platform radio ziliweza kuwapatia platforms nyingi sana pale. Lakini KCB pia ilicheza part kubwa sana.
Sana.
Ni mapresenter gani ambao maybe ni wa kitambo ambao unataka kuwapiga pale?
Napenda kubig up presenter Peter Adams.
Alikuwa ni wa station gani?
Alikuwa Pwani FM, ambapo Peter Adams ameplay sana hii Manzi Bomba,
Ikaenda sana.
Request sana, ikaenda mpaka namba 1 kwa chati, ikamiliki chati miezi 6. Kipindi hiyo ilikuwa ni 203.
Presenter Adams.
Peter Adams.
Oh, presenter Peter Adams.
Yeah.
Big up sana.
Anajiita Fingerworks DJ. Yeah.
Safi kabisa.
Akawa kuna mwingine anaitwa Donde Samora wa Mashavu Mashavu Pwani FM.
Alikuwa ni wapi? Oh, Pwani FM bado.
Kipindi inaitwa Mashavu Mashavu. Yeah.
Aha, mwingine nani?
Alafu tukapata sister mmoja anaitwa Caro Robi.
Okay, Caro Robi alikuwa ni wa wapi?
Wa KBC.
KBC pale.
Ya, akiwa anamtrain Kazungu Mwinyi, akiwa na Maureen Menza. Basi wakatupa interview pale. Wakati huo wamekuja Mombasa, hiyo Jungu la Muziki, kwa wasanii ambao hawajaisikika. Tukapewa chance ya kuperform pale. Tukawa tunabaniwa baniwa pale. Wakati huo ni tunabaniwa, maana wasanii ni wengi.
Hamtaki kupatiwa nafasi.
Eh, maana sasa Mombasa si nyumbani, tumefanya kutoka Taveta tukaenda Mombasa.
Hawajawahi wasikia pale. Ah, kuvamia pale.
Yeah. Alafu tukifika kule tukawa tuna sumu mbaya. Wasanii wenyewe tumewafunika, yani vicompetition vidogo vidogo, yani tumefunika ile mbaya. Ya ukitupatia live concert show hivi Tunamaliza kila kitu.
Mnamaliza kila kitu. Kulikuwa hakuna huruma.
Ah, hakuna huruma.
Je, upande wa Tanzania mliweza kupata support ama vipi?
Ah, tulipenya Tanzania tukaingia sehemu ya Dar es Salaam. Lakini mwanzo wakati tumetoka Mombasani tukaja Taveta, tukavuka Moshi. Kuna station inaitwa Kili FM.
Oh, Kili FM, yeah.
Ya, tukakutana na presenter moja anaitwa Dula. Master Voice. Dula pale kwanza tuliingia kabisa kule ndani. Dula alikuwa hajaingia. Tukaonyeshwa manager. Tukamwambia manager, tuko na mziki wetu hapa. Manager naye akasema basi kwa kuwa mmekuja kufanya marketing, wape inalipiwa dola 100 hiyo kipindi.
Mkafaulu ama ikazingua?
Tukawa tuna mpango.
Aha, hamna hela.
Tukaambiwa
Lakini hamna hela kivipi? Na Ghetto Clan jina kubwa, mmepiga show nyingi.
Hiyo sasa ndo tunaanza kuwika, yani bado hatujaanza mfukoni kitu.
Ikakuwaje? Mlipoteza ile
Sasa pale hiyo chance tukamwonyesha, wacha tukatafute hela tutarudi.
Tutarudi siku nyingine.
Kitoka kwa gate tukakutana na presenter Dula anaingia, tumjui sasa hiyo. Kaambia mwenzangu huyu anakaa kama presenter. Oya vipi man? Poa poa ya. Naomba tukufahamu, mimi naitwa Dula Master Voice. Kaambia kipindi chako nishakisikia sana. Sisi ni wasanii tunajiita Ghetto Clan. Kuna ngoma yetu tayari ushachomoa.
CD mko nazo pale.
CD kibao, yani tumezipiga chapa kabisa. Cheki ni original kitu. Kamchomolea pale, akaicheki akisema iko vizuri, hebu tuingieni ndani nikaisikize. Kiingia ndani akisikiza kitu, akasema hii poa, hii nitairusha hii. Basi sisi tukachomoka. Tukifika sehemu inaitwa Himo. Kipindi jamaa ameshaingia, tunasikia ngoma zetu zinaanza
Zinaanza kuchezwa. Kwa hivyo jamaa alichukua na akaanza kucheza bila gharama.
Bila gharama.
Okay, kwa sababu alipenda kazi.
Akapenda kazi akaigonga nayo, lakini tulikuwa na namba yake tunawasiliana naye. Bro, tunasikia hiyo kitu nini na nini.
Mlikuwa mnamtunza tunza pale.
Tunamwambia tunakutumia maji ya kunywa ukiwa pale station.
Na mlikuwa mnatuma kweli ama ilikuwa ni?
Tunamtumia mpango.
Kwa hivyo ilikuwa ni kweli.
Unajua mkono mtupu haurambwi.
Lakini si mmesema kwamba hali zilikuwa tete?
Hali zilikuwa tete, lakini unaenda mjengo, unapata kitu mjengo, unampa present.
Yaani wewe ni celeb. Ngoma zinajulikana kila mahali, inachezwa mpaka redioni.
Kila mahali.
Lakini unaingia kwa mjengo.
Mjengo kwanza. Ukiingia mjengo wewe si msanii. Kule umekaa kimjengo.
Hawakujui kabisa.
Hata hawakutambui. Alafu sasa ukirudi kisanii, hata wale walikuwa na mjengo wanasema unafanana na yule jamaa alikuwa anajenga. Lakini si yeye.
Nimweleze tu bado mtazamaji unatazama pale Tubonge Upenge TV. Kuna swali la mwisho ambalo imebidi mpaka nikutafute.
Yeah, man.
Swali la mwisho. Kuna wakati fulani nilikuwa naangalia katika historia yenu. Kwanza mlikuwa jamaa wangapi? Watatu.
Watatu.
Sawa? Nataka tuende direct pale. Kuna swali ambalo lazima nataka unijibu hapa. Mlivyoenda kule mkachukua chumba pale, mkakodisha pale. Sitamweleza pale mtazamaji kwamba palitokea nini nini mpaka washikaji wakaamua kwenda kurenti pale, hapana. Lakini kukawa na ule mvutano. Mko wasanii watatu pale kwa nyumba, kila mtu ni mtu mzima, kukawa na ule mvutani, nani apike, nani afue, nani achote maji, nani aoshe vyombo. Sasa huyu jamaa ambao ni wana Ghetto Clan pale wakaamua kugawanya idara, kukawa na mawaziri watatu ndani ya nyumba.
Tukaweka wizara.
Kukawa na mawaziri wangapi? Watatu. Hebu tuelezee.
Sasa hiyo yote ililetwa na kwanza kula kula kwa hoteli. Nakuta kukiamka asubuhi, kumekucha, twendeni tukanywe chai.
Kwa hoteli.
Kwa hoteli.
Ile ni hela pale mnatumia.
Ile ni hela. Mcheki pale, kikombe 2020, 60.
Wewe mtu mmoja.
Yani Watatu hiyo kikombe ni 6.
watatu. Na hiyo 6 ilikuwa pesa nyingi hiyo time.
Bado mandazi mandazi pale kila mtu ya 40 40. Ukipiga mahesabu
120, 150 huko.
Imeenda.
Hiyo ni asubuhi peke yake.
Tukajaribu kucheza huo mchezo kama wiki moja hivi. Nikaambiwa jamaa zangu kwa vile wao ndo walikuwa madogo.
Ndio, wao walikuwa mtu mzima pale.
Nikasema sasa hapa bila kukaa kama mtu mzima tutafeli.
Ndio.
Nikamwambia mimi naona tunatumia hela mingi sana.
Ndio. Kwenda hotelini.
Kwenda hotelini.
Okay.
Tufanyeni mchakato wa kupika.
Kwa kupika kwa nyumba.
Jamaa akaanza ubishani, oh, nani atapikia wenzake? Kwani kuna mtu hapa Ameoa mwingine hapa.
Ameoa mwingine?
Nikamwambia hapa hivi tunatakana tufanye sote, hakuna rais, wote mawaziri.
Hakuna rais, wote mawaziri.
Yeah.
Ukagawanya idara.
Ukagawanya idara, nikamwambia hapa kuna idara tatu muhimu sana. Idara ya lishe, tukaita lishe bora.
Idara ya lishe, lishe bora.
Yeah. Na kuna idara ya usafi.
Idara ya usafi.
Yeah. Na kuna idara ya maji. Sasa huyu wa idara ya maji atatekea wenzake maji ya kuoga, maji ya kupika, vyombo, ya kudeki.
Maji ya kuosha maji ya kufua, Na kudeki nyumba.
Lakini kufua utajitekea maji yako
Okay. Sawa kabisa. Hayo ni majukumu ya waziri wa maji. Okay.
Tukaja kwa waziri wa usafi. Ataosha vyombo, atafagia nyumba na kuideki.
Ataosha vyombo, Atafagia nyumba na kudeki.
Kazi yake imeishia.
Kazi yake imeisha. Kwa sababu yeye ni masuala ya usafi pale.
Ya, kwa ndani ya nyumba.
Ndio.
Alafu wa kupika naye. Walishe huyo. Atapika asubuhi, Lunch, supper.
Ndio. Okay.
Yeah, man.
Apike asubuhi, lunch na supper.
Nikawaambia wenzangu chagueni, maana mimi ni mkubwa, ningechagua wangesema huyu jamaa anajipendelea. Nikamwambia chagueni wizara.
Wakachagua wizara.
Yeah.
Wewe uliweza kuchukua idara gani?
Wakati wao wamechagua, yule dogodogo akaona ya vyombo, kumbe nikiosha tu vyombo basi si kazi imeisha.
Sioshi, Kazi imeisha.
Nikifagia nyumba asubuhi nikiideki, nikiosha vyombo basi.
Ah, mimi naosha vyombo bwana.
Akachukua waziri wa usafi.
Usafi huyo anaitwa Bragwaiza. Doki B naye akasema mimi bwana sipendi kupikiwa uchafu uchafu. Mimi nitapika. Maana jamaa hata yule wa vyombo akiosha sufuria lazima akiipika na yeye aisuuze.
Aisuuze hela.
Anasema hii lazima umeacha steel wire.
Kwa hivyo jamaa akawa waziri wa mapishi.
Wa mapishi. Ya, na mimi ikabidi hiyo wizara imebaki ni ya maji. Mimi nikasema hii idara kubwa zaidi, maana maji unajua ni chemchemu. Tangia dunia ilianza maji yanatoka.
Maji yanatoka tu.
Ah, hiyo nikakamata mimi.
Kwa hivyo ukasema wewe utakuwa waziri wa maji.
wa
Bana, ndo hali halisi pale, mtazamaji wa Tubonge Upenge TV. Ukiwa unaondoka pale Boboman pale kuna fununu, unajua mimi nimekufuatilia sana.
Sana, eh?
Kuna fununu pia nilisikia kuna producer fulani hivi ulienda kumtembelea na kuna kakitu fulani pale ukakarekodi kadogo. Hebu tupatie pale kionjo tukiwa tunaondoka.
Producer ya.
Ibrahim, producer Ibrahim.
Ya, producer wangu Ibrahim na mind sana huyu jamaa yuko fresh kweli.
Aha, hebu tupe kionjo tu pale.
Ngoma yenyewe inaitwa Kwa Nini Unitese.
Kwa Nini Unitese?
Ya.
Okay.
Siku nyingi sijakuona mamie, wapi wewe ulikokwenda
mamio?
Siku nyingi sijakuona
mamie,
wapi wewe ulikokwenda
mamio?
Kwa nini unitese? Kwa nini uniumize? Hey, kila mara unaniliza, mi mwenzio nakupenda. Kwa nini, kwa nini unitese? Kwa nini uniumize? Hey, kila mara unaniliza, mi mwenzio nakupenda. Hey, mimi najua nakupenda sana.
wewe unajua
Hivi kwa nini wewe unazengua na uchungu mwana? Hey, wajua ni nini? Mawasiliano ya simu, napokea wateja mpaka mimi unanipa wazimu. Mchana ni kazi na usiku silali, mimi nakesha mawazo. Oh, kwa nini unitese?
Kwa nini uniumize?
Kila mara unaniliza, mimi mwenzio nakupenda. Kwa nini siku nyingi
sijakuona mamie? Wapi wewe ulipokwenda mamio?
Mamie,
mamie, mamie, mamio, mamio, mamio.
Yo.
Hey, anakwambia kipe kipe nini?
Keep fire burning boom matama fie.
E bana.
Haya naye Bobo man.
E bana, ni ndani ya Tubonge Upenge TV. Tutazamane pale ndani ya video ambayo inakuja kama kawa. Nipe maua yangu pale, niite Kaka J, Kaka Juma. Hala baby.
Keep fire.